You were watching DilungaTV.
Leo nimekuletea simulizi inayomhusu kiumbe mwenye uume mkubwa zaidi duniani. Wale ambao wanapenda kutumia dawa za kurefusha au kunenepesha maumbile, basi hata urefushe vipi au unenepeshe vipi maumbile yako, tambua kuwa kamwe huwezi kumfikia kiumbe huyu kwa uume mkubwa. Najua unatamani na una shauku ya kumjua. Je, ni kiumbe yupi huyo mwenye uume mkubwa zaidi duniani? Usijali. Kama ulikuwa hujui ni kiumbe gani mwenye uume mkubwa zaidi duniani, basi leo nitakujuza. Mimi naitwa Suleiman Dilunga. Kazi yangu mimi ni moja tu, kuhakikisha wewe haupitwi na simulizi kali kama hizi kadri ninavyojaliwa. Unachokiona hapo ndiyo uhalisia. Hiyo siyo picha ya kuchora, bali hiyo ni picha ya uume wa kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu. Je, ungependa kujua ni kiumbe gani huyo mwenye uume mkubwa kiasi hicho? Si mwingine bali ni nyangumi. Nyangumi ndiyo kiumbe chenye uume mkubwa zaidi duniani kuliko kiumbe chochote kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu hapa duniani. Mbali na hivyo lakini pia nyangumi ndiyo kiumbe mkubwa zaidi duniani katika viumbe vyote vilivyopo majini na nchi kavu. Huku kiumbe cha pili kwa ukubwa duniani ambaye anaishi nchi kavu ni tembo. Nadhani tembo wote tunamjua, lakini tembo huyo huyo anashika namba moja kwa ukubwa katika viumbe vinavyoishi nchi kavu. Lakini nyangumi ndiyo anashika namba moja duniani kwa ukubwa katika viumbe wote alivyoviumba Mwenyezi Mungu hapa duniani. Mbali na ukubwa wake wa umbo pamoja na uzito alionao, pia nyangumi ndiyo kiumbe anayeongoza kwa kuwa na uume mkubwa zaidi hapa duniani, kama ambavyo unaona hapo katika picha. Uume wa nyangumi una urefu wa futi 8 sawa na mita 2.5, huku korodani yake moja ikiwa na kilo 70, ambapo zote kwa pamoja ukijumlisha unapata uzito wa kilo 140. Na huo ndio uume wa nyangumi, kiumbe mkubwa zaidi duniani. Kama kuna kiumbe mwingine mkubwa ambaye mfuatiliaji wetu wa DilungaTV unamjua, basi mtaje hapo katika komenti naye tumuandalie simulizi yake. Leo nimependa nieleze tu juu ya uume wa nyangumi. Kama ungependa kumjua vizuri kiumbe huyu, basi tembelea katika website mbalimbali ambazo zinawaelezea viumbe hawa kwa undani zaidi na utapata kumjua vizuri kiumbe huyu. Au tembelea katika Chat GPT, yani akili bandia, alafu andika kuwa unataka kumfahamu zaidi juu ya nyangumi, na imani utajua kwa undani zaidi kuhusu nyangumi. Mimi naitwa Suleiman Dilunga. Asante sana kwa time yako. Asante kwa kuichagua DilungaTV ili uwe wa kwanza kupata simulizi kali kama hizi, habari, michezo pamoja na burudani. Basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ukurasa wetu wa YouTube ya Suleiman Dilunga. Pia ni follow Instagram, Facebook na TikTok kwa jina la Suleiman Dilunga _TZ. Niwatakie ufuatiliaji mzuri wa vipindi vijavyo.
Only on DilungaTV.